Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika kismu ya nahwu, tukiwa tunaishi katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Ajurrumiyya, leo insha Allahu taala tutaondokea katika kipengele kinachofuatia baada ya kusimama katika nukta iliyomalizika katika maneno ya mwandishi aliposema al-i'rabu huwa taghyiru awakhir al-kalim. I'rab maana yake ni kubadilika mwisho wa maneno, liikhtilafi alawamili dakhilati alaiha, kwa kutofautiana, yani kubadilika vile vitendakazi vinavyoingia katika maneno, lafdhan au taqdira. Leo insha Allahu taala ataanza kufafanua Malik al-Mahdhari maana ya maneno ya mwandishi aliposema lafdhan au taqdira. Anasema maana qauli al-musannifi, maana ya kauli ya mwandishi. Anakusudia kwamba tulipotoka nyuma tumeona maneno ya Ibn al-Ajurrumi rahimahullahu ta'ala, na maneno yale katikati yake kulikuwa kuna kipengele hichi kifuatacho ambacho yeye anataka kukisherehesha hivi sasa. Anasema maana ya kauli ya mwandishi aliposema lafdhan au taqdira, kwamba ule mbadiliko huwa unakuja lafdhan, unakuja katika hali ya kutamka matamshi, au takdiran, au katika hali ya kukadiria. Bila ya shaka tumekusha kuona katika darsa iliyotangulia nyuma vipi inakuwa lafdhan na vipi inakuwa takdiran, lakini leo insha Allah tutazidi kuona katika mifano ambayo ataitoa Malikul Mahdhari, na insha Allah kama kuna mtu alikuwa hakufahamu vizuri sana katika darsa iliyopita, hapa atazidi kuikandamiza ile fahamu yake insha Allahu taala. Anasema maana yake ai, yani anna taghayyura, kwa hakika huo mbadiliko huo unaojitokeza katika neno kule mwisho wake kule, mbadiliko huo yakunu dhahiran, wakati mwingine unakuwa dhahiri, unauona hivi hivi, au muqaddara, au wakati mwingine inabidi ukadirie. Sio kwamba lile neno halibadiliki, hapana, linabadilika, lakini kubadilika kwake sio dhahiri, kubadilika kwake ni kwa kukadiria. Atakayeweza kukadiria ni yule ambaye amesomeshwa akafahamu darsa hii. Mwingine yoyote atakuja ataona kwamba hapa hakuna haraka, lakini kumbe haraka zipo, bali zinakadiriwa na zinakadiriwa kielimu. Na anasema fadhahiru, tunaposema dhahiri, vipi inakuwa mbadiliko wa dhahiri? Anasema huwa alladhi, ni ile ambayo yadhharu atharuhu, inadhihiri athari yake, inadhihiri athari yake fi nutqi, katika matamko au katika kutamka. Kama tulivyosema katika darsa iliyomalizika ya kwamba unahisi mwisho umetamka dhamma, na unahisi mwisho umetamka fatha, na unahisi mwisho umetamka kasra. Kwa hivyo ile athar inavyojitokeza katika kutamka kwako, ndio wanasema huwa alladhi, ni ile ambayo yadhharu atharuhu, inadhihiri athari yake fi nutqi, katika kutamka. Wala yamna'u, wala haizuii, wala yamna'u, yani hakuna kinachozuia, mina talaffudhi bihi, katika kutamka athari hiyo, yani kama ni athari ya dhamma au athari ya fatha au athari ya kasra, hakuna kitu kinachozuia kuitamka athari hiyo katika ulimi wako, mani'un, kizuizi chochote. Yani anasema wala yamna'u mani'un, wala haizuii kizuizi chochote kile, mina talaffudh bihi, kutokana na kutamka athari hiyo. Kwa hivyo anasema kadhuhuri adhammati walfathati walkasra, kama ilivyodhihiri, yani kama vile kudhihiri dhamma na fatha na kasra, fi akhiri kalimati rajul, katika mwisho wa neno rajul. Tumeona kule katika darsa iliyomalizika kwamba qala rajulun, imedhihiri dhamma mwisho wake. Kadhalika ataktuluna rajulan, kwenye rajulan imedhihiri fatha mwisho wake. Kadhalika auhaina ila rajulin, kwenye rajul Imedhihiri kasra mwisho wake. Kwa hivyo hivi unavyoona kubadilika na athari unaipata katika ulimi wako katika kutamka kwako, na hakuna kizuizi chochote. La yamna'u mani'un, hakizuii kizuizi chochote, mina talaffudhi bihi, kutokana na kutamka athari hiyo ya hizo haraka, basi hapo ndio inaitwa al-i'rabu adh-dhahir. Hiyo ndio i'rabu ya dhahir, yani kubadilika kwa dhahiri. Anasema wal muqaddar. Na tukija katika muqaddar, yani yenye kukadiriwa, al-i'rab al-muqaddar, irabu au at-taghayyuru al-muqaddaru, mbadiliko unaokadiriwa. Anasema huwa alladhi, ni ile ambayo la yadhharu atharuhu, haidhihiri athari yake, fi nutqi, katika matamko. Yani wakati unatamka hapa kwenye mdomo wako huoni ile athari ya dhamma, huoni ile athari ya kasra, wala huoni ile athari ya fatha. La yadhharu atharuhu, haidhihiri athari yake, fi nutqi, katika kutamka. Lakini kuto kudhihiri kwake sio bure bure, bali kuna sababu maalum. Ndio maana akasema bisababi mani'in, kwa sababu ya kizuizi, minal mawani', miongoni mwa vile vizuizi vinavyozuia. Kwa hivyo hapa kuna kitu unatakiwa ukifahamu cha msingi sana. Kuna vizuizi vinavyozuia haraka isidhihiri katika baadhi ya maneno. Ukielewa hivi kwamba kuna vizuizi vinavyozuia, bila shaka utajenga swali, ni vizuizi gani hivyo? Hilo swali ni muhimu sana katika kichwa chako, katika kila kichwa cha mwanafunzi alijenge swali hili, ni vizuizi vipi ambavyo vinazuia haraka isidhihiri katika neno? Hasa jawabu ndiyo linakuja katika huu mtiririko wa maelezo ambao tunatoa, lakini hakikisha umeweka kwenye kichwa chako, nataka nifahamu hivi vizuizi ambavyo vinazuia zile haraka zisidhihiri bali zikadiriwe. Anasema bisababi mani'in, kwa sababu ya kizuizi kimojawapo, mani' kizuizi kimojawapo, minal mawani', katika vile vizuizi vingi. Akatoa mfano akasema kataadhuri, kwa mfano kizuizi cha kwanza kinaitwa at-ta'adhur. At-ta'adhur maana yake ni kupata udhuru. Sisi tunafahamu katika lugha ya Kiswahili ukiambiwa mtu huyu ana udhuru, udhuru maana yake ni dharura ambayo inapelekea mtu aruhusiwe kuyafanya baadhi ya mambo ambayo mwanzo ilikuwa hatakiwi kuyafanya. Mathalan, alitakiwa mtu aswali kwa kusimama, lakini kwa vile amevunjika au anaumwa na hivi na vile, ikawa yeye ana udhuru wa kisheria unaomfanya asisimame wakati wa kuswali swala ya fardhi, sasa anakaa kitako. Kwa hivyo udhuru ukaruhusu ukafanya liwezekane lile ambalo halikutakiwa kufanywa. Hiyo ndio inaitwa ni udhuru. Kwa hivyo katika nahwu hapa kuna kitu hicho hicho kinaitwa at-ta'adhur, kupatikana udhuru. Kuna baadhi ya maneno yana udhuru, yamepewa udhuru yasidhihirishe zile haraka, bali zitakadiriwa juu yake. Kwa hivyo kidhibiti cha kwanza au kizuizi cha kwanza kinachozuia haraka zisidhihiri juu ya neno kinaitwaje? At-ta'adhuru, kupatikana udhuru. Anasema kataadhuri, kwa mfano kupatikana udhuru, fi akhiri kalimati alfata, katika mwisho wa hili neno alfata. Tumetoa mfano katika darasa iliyopita kuhusu neno hili, na yeye anaukariri tena, na nimesema hapa huenda tukazidi kugandisha fahamu zetu zaidi, kwa sababu hapa ndio pahala pake hasa pa uchambuzi. Kule tulikuwa tumejaribu tu kuzivuta fahamu katika darsa iliyomalizika. Anasema ukiangalia mwisho wa hili neno alfata, fa inna akhirahu, kwa hakika mwisho wake alifun, kuna alifu. Hiyo unayoona hiyo imeandikwa kama ya fata, hiyo ni alif, inaitwa alifun maksura, na hiyo sio ya, na alama yake kuwa inatanguliwa nyuma yake na fatha. Ama ukiona imeandikwa mwandiko kama huo alafu ikatanguliwa na kasra nyuma yake, hiyo ndio itakuwa ya. Kwa mfano ikisomwa fati fati, hiyo itakuwa ni ya. Lakini ikiandikwa muundo huo huo lakini nyuma kukawa kuna fatha fata ta ta ina fatha, halafu ndio inafuatia hiyo alif, maana yake hapo ni alif wala sio ya. Kwa hivyo hapa watu waeke akili zao vizuri. Huu mwandiko unaandikwa kwenye hii alif maksura, na mwandiko huu unaandikwa kwenye ya, lakini yatofautiana kwa fatha. Ikiwa nyuma kuna fatha itakuwa ni alif, na ikiwa nyuma kuna ya, kuna kasra itakuwa Itakuwa ni ya. Kwa hivyo anasema fa inna akhirahu, kwa hakika mwisho wake, ili neno alfata herufi ya mwisho, fa inna akhirahu alifun, kwa hakika mwisho wake kuna alifu. Alifu hiyo la taqbalu alharakata, haikubali haraka, yani imepewa udhuru katika kanuni za kilugha isidhihirishe haraka. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, tuqaddaru alaiha, zitakadiriwa juu yake, yani zitakadiriwa haraka juu ya hiyo alif. Anatoa mifano, anasema nahu qaulika, mfano wa kauli yako ukisema hivi jaa alfata, amekuja kijana. Wa raaitu alfata, na nimemuona kijana. Wasallamtu ala alfata, na nilimsalimia kijana. Sentensi hizi tatu, neno letu alfata linapatikana katika sentensi zote tatu hizi. Sasa hebu tuangalie mazingira yake, vipi inakuwa i'rabu yake kwa kukadiriwa, na nini kizuizi kilichozuia isidhihiri hiyo haraka. Anasema falfata, neno hili alfata, fil mithali alawwali, katika mfano wa kwanza ukiangalia jaa, amekuja. Nani alofanya kitendo cha kuja? Alfata. Tunakariri kila mara ya kwamba yule anayefanya kitendo anatakiwa awe na rafu, yani kwa haraka haraka awe na dhamma. Baadaye utakuja kutambua rafu ni nini kwa upana wake, lakini kwa haraka haraka ukisikia arrafu basi ujue ni dhamma. Sasa anasema fil mithali alawwali, katika mfano huu wa kwanza, marfu'un, neno hili fata unalikuta marfu'un, limetiwa rafu, limetiwa rafu li'annahu fa'ilun, kwa sababu yeye ndiyo mtenda kitendo, na tunakariri mara kwa mara, mtenda kitendo lazima awe na rafu mwisho wake. Anasema li'annahu fa'ilun, kwa sababu yeye ndiye mtenda kitendo. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake. Rafu lazima useme alama gani ulioiona rafu, kwa sababu alama ziko nyingi, na ndio maana nakwambia mbele huko tunapokwenda utazijua alama zake nyingi, lakini kwanza kwa sasa shika hii alama, alama ya dhamma. Hasa anasema wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, adhammatu almuqaddaratu, ni dhamma inayokadiriwa. Usije ukasema kama tulivyosema kwenye qala rajulun, kule kwenye qala rajulun tulisema wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, hili neno rajulun, adhammatu dhahiratu ala akhirih, ni dhamma iliyodhihiri juu yake au mwisho wake. Ukija kwenye neno alfata utasema adhammatu almuqaddaratu, dhamma inayokadiriwa. Angalia tofauti baina ya i'rab ya neno rajul na i'rab ya neno alfata. Kwenye neno rajul tukisema jaa rajulun, amekuja huyu mwanamume. Rajulun itakuwa yeye ndo fa'il alotenda kitendo. Ikiwa yeye ndo fa'il ametenda kitendo, atakuwa ni marfu', anatiwa rafu. Alama ya rafu ni nini? Ni hii dhamma tunayoiona hapa. Lakini je, ni dhamma ya dhahiri au inayokadiriwa? Ndio tunasema wa alamatu raf'ihi adhammatu adh-dhahiratu fi akhirih, alama ya rafu yake ni dhamma iliyodhihiri mwishoni mwake. Lakini tukija kwenye sentensi jaa alfata, amekuja kijana huyu wa kiume, alfata pia hapa hapa atakuwa ni fa'il, ndo alotenda kitendo. Lakini huwezi kusema alamatu raf'ihi adhammatu adh-dhahira, alama ya rafu yake ni dhamma ya dhahiri. Hapana, sio dhahiri, bali inakadiriwa. Ndio akasema katika kitabu adhammatu almuqaddaratu, ni dhamma inayokadiriwa ala akhirihi, juu ya mwisho wake. Hapo mwisho kwenye alif panakadiriwa hiyo dhamma. Na sababu akaeka hii sababu ndo muhimu sana, lazima ujue sababu iliyopelekea neno hili fata lisidhihirishe ile haraka yake. Yani hapa ndipo pahala muhimu kuliko pote. Unaweza ukalikariri ili neno alfata ukasema wewe, mimi nishajua alfata haidhihirishi haraka, inakadiriwa, lakini hujajua sababu. Kwa hivyo lazima uwe na kanuni. Ukishika hii kanuni ya kujua sababu, basi maneno mengine yote yanayofanana na alfata hayatokupiga chenga. Ndio maana akasema litaadhuri, kwa sababu ya taadhur. Hii taadhur, hii udhuru huu, Kwa kila neno ambalo mwisho wake litakuwa na alif litakuwa limepewa udhuru. Hayo tutayaona kila tunapoendelea kwa mbele, chini atafafanua zaidi inshallah. Kwa hivyo sababu iliyopelekea ikadiriwe ni at-ta'adhur. Wa fil mithali thani, na katika mfano wa pili utalikuta neno hilo hilo alfata mansubun, limenasibishwa, yani limetiwa nasbi. Kwa nini limetiwa nasbi? Li'annahu maf'ulun bihi, kwa sababu ndiyo mtendewa kitendo. Ukisema raaitu, nilimuona, bimaana kuna mtu uliyemuona ambaye ndo umemfanyia hicho kitendo cha kumuona. Wewe ni mfanyaji na yule uliyemuona ndiye mfanyiwa. Kwa hivyo hapa alfata ndiye aliyeonekana, kwa hivyo ndo mfanyiwa kitendo. Anasema wa alamatu nasbihi, na alama nasbi yake. Na nimekariri mara kwa mara na tunakariri tena kwamba anayefanyiwa kitendo lazima awe ametiwa nasbi. Akitiwa nasbi maana yake haraka haraka unatakiwa uelewe, yani anatiwa fatha. Baadaye utaelewa nasbi kwa upana wake huko tunakokwenda mbele. Anasema wa alamatu nasbihi. Sasa alama ya nasbi yake tumejuaje? Tunasema alfathatu almuqaddara, ni fatha inayokadiriwa. Usiseme alfathatu dhahira, ni fatha dhahiri. Kwa mfano ukisema raaitu rajulan, raaitu rajulan, mimi nimemuona rajul. Rajul manake ni mtu mzima mwanamume. Liangalie neno rajulan limeingia fatha. Kwa hivyo wakati unaliirabu neno hili utasema wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake neno hili rajul alfathatu dhahira, ni hii fatha ambayo hapa ninaiona iko dhahiri. Sentensi ndio ile ile raaitu alfata na raaitu rajulan, isipokuwa rajulan alama yake ni adh-dhahira, alfathatu adh-dhahira, na hili neno alfata alama yake alfathatu almuqaddara. Ipo hapo fatha, lakini haitakiwi kudhihiri, bali inatakiwa kukadiriwa. Sababu iliyopelekea ikadiriwe litaadhur, kwa sababu ya udhuru. Hili neno ambalo mwisho wake lina alifu linakuwa linapewa udhuru katika lugha ya Kiarabu. Linabadilika sawa, linatoka katika hali ya rafu linakuja katika hali ya nasbu, linakuja katika hali ya jarri, sawa kama tunavyoona alfata. Katika sentence ya kwanza ilikuwa katika hali ya rafu, yani fa'il. Katika sentence ya pili limekuja katika hali ya nasbu, na sentence ya tatu tutaona linakuja katika hali ya jarri, lakini zile alama zake hazitakiwi kudhihiri, bali zatakiwa zikadiriwe. Wa fil mithali thalith, na katika mfano wa tatu anasema majrurun. Neno hili utalikuta kuwa ni majrur, yani majrur manake limetiwa jarri. Kwa nini limetiwa jarri? Lidukhuli harfi aljarri, kwa kule kuingia harfu ya jar. Tumekisha kusoma kwamba ukiiona harfu ya jar, jina linalokuja mbele yake linaitwaje? Ismun majrurun, ni jina lililotiwa jarri, yani jina lililotiwa kasra. Ukisikia jar kwa haraka haraka unatakiwa uelewe kasra, lakini baadaye tukienda mbele huko utaelewa kwa upana wake jarri ni nini. Anasema lidukhuli harfi aljarri, kwa kule kuingia harfu ya jarri. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jarri yake. Sasa lazima utaje alama. Alama ya jarri yake alkasratu almuqaddaratu, ni kasra inayokadiriwa. Ipo hapo kasra, sio kwamba haipo, lakini inakadiriwa. Litaadhuri, kwa sababu ya taadhur. Ni tofauti na tukichukua neno rajul, tukisema kwa mfano sallamtu ala rajulin, nilimsalimia huyu mtu. Sallamtu yani nilitoa salamu, ala rajulin, juu ya huyu mtu. Neno hili hili ala rajulin ndilo lile lililotumika kule ala alfata, lakini kwenye rajulin tukitakiwa tulirabu tutasema ismun majrurun, ni jina lilotiwa jarri, biharfi aljarri, kwa hii herufi ya jarri iliyopo nyuma yake. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jarri yake hili neno rajul, alkasratu aldhahiratu fi akhirih, ni ile kasra inayodhihiri mwishoni mwake. Angalia kasra inayodhihiri, kwa sababu tunaiona na kuna athari tunaipata kwenye mdomo, rajulin tuitamka. Lakini ukija kwenye alfata utasema wa alamatu jarrihi, na alama ya jarri yake alkasratu almuqaddara, ni ile kasra inayokadiriwa. Sababu ya kukadiriwa ni nini? Litaadhuri, ni kwa sababu ya udhuru.
Insha Allahu taala tutasimamia hapa katika darsa ya leo. Tukija insha Allahu taala tutakuja kuondokea katika fawaid wa tanbihat ambazo ameziweka Malik al-Mahdhari Katika kitabu chake hichi Almumtiu fi Sharhi Al-Ajurumia. Na huku insha Allah kutakuwa kuna vipengele muhimu ndani yake, kutakuwa na majawabu ya maswali ambayo tumejijengea. Ni vizuizi gani ambavyo vinapelekea kuzuia zile harakati zisidhihiri katika baadhi ya maneno. Insha Allah tutazikuta katika darsa inayofuatia. Na kwa ufupi wa hii darsa ambayo tumeisoma, alikuwa anazungumzia na kututofautishia baina ya maneno ambayo yote yanaingia katika kile kifungu cha i'rab, yani kifungu cha kubadilika badilika. Lakini maneno haya ambayo yapo katika kifungu hichi cha kubadilika badilika yapo katika hali mbili. Yapo ambayo mbadiliko wake unauona kwa dhahiri, na yapo ambayo mbadiliko wake unauona mbadiliko wake unakuja kwa kukadiria. Lakini huwa kukadiria hatukumaliza bado, insha Allah tutakuja kusogea katika darsa inayofuatia kuja kukamilisha ni vizuizi gani vinavyopelekea hizo haraka zikadiriwe, na je ni wapi na wapi na wapi na wapi, kwa vidhibiti gani. Insha Allah taala hayo yote tutakuja kuyaona katika darsa inayofuatia. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.